Ni safari ya karibia umbali wa kilomita 100 kufika katika kata Chikolopola iliyopo pembezoni mwa mto Ruvuma ukitokea Masasi mjini. Safari hii kamera Kijijini Kwetu inatembelea vijiji 10 vilivyo kando kando ya mto huo, Chikolopola kikiwa kimojawapo, ambako inasemekana kuna watu wameuawa na wengine kujeruhiwa na mamba katika mto Ruvuma. Kipindi ni Kijijini Kwetu. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtayarishaji na msimulizi wako Adam Malima, nakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Ukifika katika mto Ruvuma kwa upande wa wilaya Masasi hapa mkoani Mtwara, unaweza usiamini kama kweli mto huo una mamba kutokana na shughuli zinazofanywa na wakazi wa vijiji jirani na mto huo. Watoto kwa furaha zote wanaogelea bila wasiwasi, huku wakijua kuwa kuna mamba. Ni kweli mto huo una mamba, lakini wakazi wa vijiji hivyo wanatumia maji hayo kwa shughuli zote za nyumbani na kilimo kutokana na kutokuwa na chanzo mbadala cha kupata maji.
Kiukweli mazingira ya upatikanaji ya maji yanakuwa magumu kidogo, kwa sababu unakuja kuchota maji sehemu ambayo ni hatari. Kuna mamba, lakini ndio tunakabiliana tu hivyo, ikitokea basi, lakini inakuwa tu unajishukuru mtu kwamba ikitokea sawa, kama hivyo unaenda unarudi vizuri, unashukuru Mungu. Ni shida kubwa kiukweli, ni shida kubwa sana.
Kwetu hamna maji, tunaamua kuchota Ruvuma sababu hamna bomba, kwa hiyo hatuna jinsi ya kufanya. Maji yanakuwa mtihani.
Haya maji mnachota hapa mnakunywa?
Eh.
Kwa hiyo mnaoga mnakunywa eh?
Eh. Hatuna jinsi ya kufanya, ndio maana tunakuja kucheza huku, tunakuja kuogelea. Na sio kucheza, hamna shida ya maji, ndio maana tunakuja huku kuteka maji.
Mtoto anayefahamika kwa jina la Hamisi Mpunga, mkazi wa kijiji cha Sindano, mwaka 2013 wakati anavua samaki alinusurika kuuawa na mamba na kujeruhiwa mkono ambao mpaka sasa bado haujapona, huku familia yake ikikosa uwezo wa kumpeleka hospitali kwa matibabu zaidi.
Nilikwenda kutambiza
Sema kuvua samaki.
kuvua samaki. Nilipoenda kule, yule mamba akanivamia mkono wa kulia,
Alivyokuvamia.
akanizamisha mara tatu kwenye maji.
Ulikuwa na nani?
Nilikuwa na Sanso, Dau, Zeeri na Chabo na mimi.
Ikawaje sasa ulivyozama?
Amenizamisha mara tatu. Wakaponizamisha ndio mimi pale kugumia, wakanisikia watu walicheo, ndio wakanikimbilia kuja kuniokoa. Mimi naomba nipate matibabu, wanisaidie kwa tatizo langu,
Maana mkono unaniuma sana.
na mimi sina hela.
Kweli tatizo hili mimi huyu mtoto amekamatwa mamba na 2003,
13.
13 niseme na tatu, 13. Sasa ukweli uwezo nimeishiwa sasa hivi. Kwa hivyo naomba wadau wanisaidie kwa pesa ili huyu mtoto nimuokoe maisha yake yaende kama wenzake. Kwa hivyo hasa ndio maombi yangu. Tatizo hili tangu lianze, kwa sababu siku ameumizwa ikawa nimepata msaada kidogo kupitia serikali ya kijiji, ikawa nimeondoka mpaka Newala. Pale Newala wale jamaa wakashindwa, wakanisafisha kwenda Ndanda. Hata hivyo Ndanda mimi niliishi kwa watu tu ambao ilikuwa wananionea huruma, kwa sababu uwezo wangu ulikuwa mdogo.
Kwa maana hiyo mimi naomba msaada mnisaidie kwa juu ule mtoto mkono. Kwa maana maisha yangu mimi sasa hivi nimeshindwa. Nimeanza zamani, nimehudumia, kwa maana hiyo maisha yangu yameisha. Nijisikia kwamba yale maisha aliyokuwa nayo mwanangu sio mazuri. Yupo kwenye hali sio mzuri. Nijisikia kwamba yale maisha aliyokuwa nayo mwanangu sio mazuri. Yupo kwenye hali sio mzuri.
Si tu kwa mtoto huyo pekee ndiye aliyejeruhiwa na mamba katika mto Ruvuma, bali wapo wengine ambao wamejeruhiwa na kusababishiwa ulemavu wa kudumu.
Hii ajali yangu nilikuwa navuka, tulienda ng'ambo ya Msumbiji ile, muda tunarudi majira ya saa 10, Tupite hiyo sehemu ndo tukakutana na huyu mnyama akanivamia, wenzangu pale tukasaidiana, wakaniokoa. Tukatoka pale, ikaja pikipiki wakatupakia mpaka hospitalini Newala. Wameniuguza pale ikashindikana, nikaenda Ndanda wakaniuguza nikapata kupona, nikarudi.
Nilipata hii ajali mwaka 2012 mwezi wa 5, nilienda kuchota maji. Kwa hiyo ndo nikakamatwa na mamba, nikakatwa huu mkono.
Alikukata huko huko au ulikatika hospitali bado?
Huu mkono kipande amekula mamba, kipande kipo hospitali. Ina maana kiganja na pindi fulani ya mkono hiyo amekula mamba. Kwa hiyo kipande kilichokasalia ndo kilichokaenda kutengenezwa marekebisho hospitali na wala. Ilikuwa muda wa kiangazi, maji yanapatikana tu kule Ruvuma. Katika kiujumla ni wengi ambayo tunatumia maji ya Ruvuma tunaleta huku kijijini. Kwamba maji si ni haba zaidi. Kwa hiyo tunaenda kule tunachota maji, watu tulio wengi kiujumla tuliozunguka katika ukanda wa pembeni na Ruvuma. Kwa hiyo tunachota maji kwetu tunayaleta nyumbani kwetu matumizi zaidi.
Kwa mara nyingine sisi kule, wakati unapokuwa maji yale yamepungua, tunaendaga katika kilimo cha kiangazi. Basi tunakuwa na bustani zetu ambazo za kustahili kutupatia manufaa, aidha mahindi, aidha nyanya. Kwa hiyo zile ndio muda mwingine tunapatia kwenda kule kulima kilimo cha kiangazi hicho. Ndio tunakwenda pale pembeni mwisho wa ukuta, wakati maji aidha yamepungua. Sasa ndio unapokwenda kule kwenda kuoga maji, basi hatimaye anaweza akakuzunguka nyuma akakuangushia mule majini. Wakati mimi nimeenda pale kwenda kuliboresha lile shamba kwa ajili ya kulima. Sasa wakati nimejikuta kwamba nimechafuka, basi nikawapo pale pembeni ndio kuoga maji. Sasa nilipooga maji, kabla sijamaliza kutoka pale kwenye ukuta wa maji, ndio akanivamia yule mamba.
Lakini je, ni wakati gani hasa mamba katika mto huo huwa tishio?
Kwa kweli matatizo ya mamba kushambulia jamii yanajitokeza hasa nyakati za masika, kwamba wanapokwenda watu kwenye kuhudumia mashamba yao hasa kilimo cha mpunga, mamba wanazagaa mule mashambani. Na wakati huo huo wananchi wangu kama moja ya kujitafutia kipato, anapokwenda kutafuta mtu kitoweo anaweza kadhurika na mamba. Lakini kwa sasa hivi kidogo kasi ile kwa mwaka huu ni nafuu kidogo, hasa baada ya serikali kufanya jitihada zake za kuleta watu wa kuwapunguza wale mamba. Hilo zoezi limefanyika, na kwamba kuna baadhi ya wajeruhi wa mamba ambao huko nyuma ilitokea hivyo na wapo, na ingelikuwa kama mulifika ile tarehe ambayo muliaga, mungewaona ambao wamekatika mikono, wana majeraha tu.
Diwani wa kata Mnavila, meja mstaafu Ramazani Chilumba, anasema kuwa watu 19 ndio wameuawa na wengine 15 wamejeruhiwa katika kipindi cha kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2016.
Jumla ya vifo ni 19
Kuanzia mwaka gani?
kuanzia mwaka 2011 watu 4, mwaka na 12 watu 6, mwaka na 13 watu 3, mwaka na 14 watu 4, mwaka na 15 hatukupata vifo, mwaka na 16 watu 2. Kwa jumla nani yule 16 yeye huyu mmoja ndio yule ambaye alifariki Januari mapema mapema tu, kwa hiyo tumemchanganya kwenye mwaka na 16. Kwa hiyo jumla hapa watu walio nani ni 19 waliopoteza maisha moja kwa moja, alafu na majeruhi ambao wameripotiwa na wamelipwa ni 10 kwa kipindi hicho. Lakini katika vifo hivi hapa baadhi yao bado hawajapewa nani yao kitafuta jasho chao.
Wakazi wa vijiji vilivyo kando ya mto huo hawana namna yoyote ya kuacha kutumia maji ya mto Ruvuma kutokana na kukosa vyanzo vingine vya maji, ambapo Kwa kutambua changamoto hiyo, wanaiomba serikali iwahamishe mamba wakubwa ambao wanakamata watu.
Mwenyewe katika waathirika wa ajali ya mamba pamoja na mimi mwenyewe. Huu mguu wangu hapa nikiufunua utakuta sehemu hii nyama imehama, na nilijeruhiwa na huyo mamba. Na kisa cha kujeruhiwa kwa sababu huko sisi ndo tunakofanyia shughuli zetu. Yaani kama hivi sasa hivi mimi nimekuja hapa, ingekuwa kama tushatoka mapema hapa, kama mara tatu mara nne nimerudia huko mtoni kwenda kuchota maji, tunauza na hata watu wa maeneo hayo yote tunapata kule maji. Kwa hiyo baada ya kupatwa na hii ajali ya kukamatwa na mamba, nilipata ajali hii kwa sababu ya uhaba wa maji. Yaani tatizo la maji ni tatizo kubwa maeneo hayo yote. Tunaona kama hivyo mabomba hayo wameweka hapo karibu mwaka wa tatu tangia mradi umeanzishwa, wasema maji wataleta, maji hakuna. Wamekuja hao maliasili wenyewe juzi wamepita wamepima pima hapo, wanasema tutatoboa visima vya kuwapatia wananchi maji. Miaka mitatu minne vitapita bila haya maji kupatikana. Kwa hiyo utakuta tatizo la mamba hilo halitaisha na haliwezi kudhibitika kama si kuplani mradi wa kutupatia maji ili watu wengine walio na uwezo wa kujizuia kwamba wasipatikane maeneo yale. Na si kwamba hata ikiletwa maji watu hawatapatikana mtoni au ajali hazitakuwepo, zitakuwepo kwa sababu ule mto mamba wako wengi. Mheshimiwa hapa amesema kuhusu habari za uwindaji wa mamba mwaka jana. Mamba waliokavunwa ni wachache. Na ukiangalia maeneo hayo yote mamba wapo, lakini wawindaji walikuja Manyuli tu peke yake hapo. Mtole na maeneo mengine huko hakuna, Chipingo kwenda chini huko hakuna. Kwa hiyo utakuta mamba, kwa sababu mamba kiangazi hiki wanajikusanya na kuwa sehemu moja, kwa sababu maji yanahama hapa, utakuta shimo liko pale, mamba wanakusanyika. Lakini maji yakijaa, aliyokawa hapa anahama, anaweza kafika Chipingo, anaweza kafika Geuza. Kwa hiyo kama kule mwaka jana mamba ilikuwa hakuna, basi mamba yule atafika kule na atazalia kule, mamba wataendelea kuzagaa. Kwa hiyo kama si uvunaji, kuwavuna wale mamba kwa uhakika, bado ajali za mamba zitaendelea hata kama maji ya mabomba yatatoka. Ajali hazitakosa kuwepo. Watu wanaenda kufanya kilimo kule, mtu amefanya kilimo chake hapa, amelima akichafuka, anaenda kukaa pembeni anaoga. Na mamba hakamati kwa sababu ya maji mengi au maji ya kina kirefu. Maji hata yakiwa na kina kifupi, yeye anakamata kwa sababu ana uwezo wa kuvizia. Au anaweza kujificha hapa akafanya ajali, na yeye anaweza akakujeruhi hapa, hata kama shimo lipo kule akakuburuza akakufikisha kule. Kwa kusema kwamba mtu anaweza akajizuia tu kwamba mimi nikienda kule hata nikisimama maji ya magotini humu mamba nikamati, mamba ana uwezo kukamata maji yoyote. Yaani wewe ukibugi tu yeye lazima anakuvamia. Ni mamba anaanza kukamata, akamati mamba kifaranga. Mamba anaanza kukamata ni kuanzia futi 7 na kuendelea. Yaani huyo mamba tayari ashaanza kuwa mkubwa na ana uwezo wa kukamata akafanya fujo, lakini mamba futi 6 kuja chini hawezi kukamata. Kwa hiyo hao wakubwa na ndio wako wachache, wakisema kwamba wanawavuna wana uwezo wa kuwavuna kwa sababu hao wengi kama wanavyokuwa wadogo wadogo hawa. Na kama kiangazi hiki na ndio uvunaji wa mamba urahisi unaweza ukafanyika, kwa sababu kiangazi hiki si kwamba eneo lote la mto Ruvuma ndio lina kina kirefu cha maji. Yaani unaweza ukatembea kipande hapa hadi Geuza hapa katikati pote hapa. Hakuna sehemu yenye shimo. Shimo unaweza ukakuta limetoka hapa wakati kule mbele ndio kukuta shimo, na hilo shimo unalotaka kukuta wanaweza kukaa mamba hata 50 wakakaa hapo, kwa sababu ndio palipobaki maji ya kina kirefu, na wao ndio wanapenda sehemu kama zile. Kwa hiyo wawindaji kama wakija au wavunaji wanaweza wakawavuna pale kiurahisi.
Kule sisi hamna jinsi ya kuepuka. Na hili tokee si mimi mwenyewe, ni mume wangu, lakini na yeye ameshafariki, alikuwa na kilema cha kudumu. Kwa maana hiyo kule hamna jinsi ya kukwepa yale maji kwa kiangazi hiki. Kiangazi tunategemea maji yale kuyavuna, kuyaleta kijijini. Kwa maana hiyo hapo si hatuna jinsi kwa wakazi wa kule. Tunachokiomba ni msaada tu juu yenu nyinyi, mtusaidie. Sababu sisi hatuna jinsi tena ya kukwepa kule kuyachukua maji. Tegemezi ni kule na kilimo kipo kule. Sasa tunachokiomba sana ni msaada kwenu.
Kwa sababu hamna maji ya kuonekana kule, wanachota kifuku kwa huku au kiangazi kwa huku, ndo muda wote wanatumia maji ya kutoka Ruvuma inakopita maji. Serikali inabidi watusaidie kwa hilo, walichunguze.
Vijiji vinavyotumia maji ya mto Ruvuma na wakazi wake kuuawa pamoja na wengine kujeruhiwa ni vijiji vya Mnavira, Sindano, Manyuli, Chikolopola, Geuza pamoja na vijiji vya Mkachima, Mbagala, Mapili na Liheche. Hadi hapo ndipo tunafikia mwisho wa kipindi cha Kijijini Kwetu kwa leo. Tukutane tena juma lijalo, muda na wakati kama huu.
Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi mwanakijiji wako Adam Malima. Asante kwa kuwa nami.